Raila Amolo Odinga, Agwambo, Tinga, Baba, Telo, Ruth, Jakom, Japiny, Amolo, Mayienga, Igwe, Jowi, Jakababa, Jakamama, Jagweng', Okewa, Owadwa, Wuonwa, Nerwa, Jadhot, Jakaramogi, Jokoginga, Janam, Jalupo. Nimekuita jina kubwa kubwa, jina ndogo ndogo. Usiingizwe box na hawa wazungu. Usiingizwe box na hawa wazungu. Usiingizwe box na hawa Odiero. Hawa ndio watu waliingiza RUTO kwa power. Hawa ndio watu walisupport RUTO. Hawa ndio watu wanasupport RUTO. Hawa ndio watu waliibia RUTO kura. Huyu ambassador wa US alijua chochote inatendeka hapa Kenya. Huyu sijui ni senator, sijui ni governor, huyu amekuja, walijua chochote inatendeka hapa Kenya, kwa sababu mtu alikuwa anapea watu alert kama spokesman wa serikali ilikuwa ni wa ambassador wa US. Yeye ndiye alisema sijui watu wasiende Kisumu, itakuwa hivi na hivi before election. Yeye ndiye alisema sijui watu wasiende Kisumu before judge atoe ruling yake. Alijua ajo hai wa, alijua hizo vipi kama hakukuwa anasaidia RUTO? Na we mwenyewe Raila Amolo Odinga na mtoto yako Winnie uliojiwa ukasema hawa wako na mkono kumuibia RUTO kura. Na wewe baba usingizwe box, wewe baba usitongozwe, wewe baba usidanganywe na pesa tatu. Lakini nimeona kwa hiyo mkutano umeita viongozi wote. Kalonzo umeona ako hapo, nimeona huyo Kikuyu Kiogi ako hapo, nimeona Profesa Mutua ako hapo na wengine. Martha Karua ndio sijaona photocopy yake. Lakini usikubali hata kama unasalimiana na huyu ambassador wa USA. Hawa watu ni wanafiki, hawa watu ni mavi, hawa watu ni chafu, hawa watu ni kondoo, hawa watu ni kigeugeu, hawa watu ni watermelon, hawa watu ni chameleon. Usikubali kuingia kwa track yao, usikubali kuingia kwa deal yao, usikubali kuingia kwa box yao, usikubali kuongea nao, hata hakuna haja ungekuwa naongea nayo. Wache umane, wasikuja hapa kuambia mambo ya law na mambo ya law, tufuate sheria. Je, wakati kura ilikuwa naibiwa walifuata sheria? Je, wakati ilikuwa imetangazwa wamefuata sheria? Kwa nchi zao, kwa nchi yao, ikuwe ni Europe, ikuwe ni US Commission, kama wako wanne, wanane, wanne wapinge matokeo ya kura kwao, hiyo mtu atatangazwa kama president au watafanyiwa uchunguzi au watu watarudi election. US kitu kama hiyo ingefanyika ingekuwaje? Baba, hizo ndio vitu nafaa uweke kwa meza. Jakom, hizo ndio vitu nafaa uweke kwa meza. Jatelo, hizo ndio vitu nafaa uweke kwa meza. Waulize hiyo swali simple, hata usiende detail, usiende mambo ya sheria nini nini. US hakuna sheria wanajua, US hakuna law wanajua, ni propaganda, wana propaganda kwa kila nchi. Hakuna sheria yoyote US anajua. Kama wanajua sheria, baba, waulize tu swali simple. Kama huko kwenye US uko na commissioner ambao wa kutangaza kura, nani is the president? Commissioner ni wako wanne. Kama wako wanne, wawili wamejitokelezea wamesema matokeo kama hiyo wakubali nayo, kuna uchafu ndani yake. Huyo mtu kikwenyu, kisheria ya nchi yenyu atatangazwa president au itasimamishwa ufanyiwe uchunguzi au watu tarudi election? Ajibu tu hiyo swali. Akijibu hiyo swali, so mfungulie masikio msikie. Akishindwa kujibu hiyo swali, masikio yako weka pamba, si makosa, kwa sababu wale ndo hao ndo walitaka RUTO, kwa sababu hao ndo waliibia RUTO, kwa sababu hao ndo walikuwa na mpango ya RUTO. So ukiingizwa box ni wewe ndio utakuwa mjinga. Ukisikiza mawaidha yao wewe utakuwa mjinga.
Hakuna sheria zote ma US anakuja tuambia hapa. Ni sheria gani anajua anakuja tuambia hapa? Hatuambie bila aliibia kina RUTO kura kwa president. Hatuambie alijua matokeo ya judge vipi mbele ya watu. Atueleze alijua aje matokeo ya kura mbele ya watu, kama anasema ukweli. Tena huyu mama mzee ambassador wa US ndio shetani unatembea, ndio mavi inanuka. Usikubali ujinga yao mzee, usikubali kuingizwa kwa box, usikubali kupewa pesa kidogo. Ujinga waliisha Kenya. Na asikuja hapa tukwambie tufuate sheria. Sheria without justice hakuna kitu. Peace without justice hakuna kitu. Peace without truth hakuna kitu. Lazima hizi vitu vitatu yaandamane. Lazima tukuwe na justice, lazima tukuwe na haki. Like the video, share the video, spread the